Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Unaona hapo hii email imetoka GoDaddy eh? Na jina langu hili hapo. Hii ni domain name. Domain name yangu ambayo inaitwa healthsharks.com. Umeona? Let me show you. Unaona imeandikwa healthsharks.com. Na gharama nzima mpaka zikanichukua kumaliza kununua ni kama dola 14. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Kama nikisema niuze hii domain name sasa hivi, sawa, nikienda kwenye GoDaddy domain hii price checker, sawa, domain north, nikiandika healthsharks.com ile kama tulivyoandika pale healthsharks, naandika ili nijue sasa hivi nitaka kuuza ninaweza nikauza kwa shilingi ngapi. Umeona tumenunua kwa dola 14, sawa? Sasa nikitaka kuiuza sasa hivi, nikitaka kuuza sasa hivi ina maana estimated value ni dola 896. Sawa, sasa hivi imeshuka. Kuna kipindi ilikuwa dola 1200. Sasa hivi imeshuka mpaka dola 896. Kwa hiyo mimi nikitaka kuuza siwezi pata chini ya dola 500 kwa kitu ambacho nimenunua dola 13. Sasa hii biashara inaitwa buying and reselling domain names. Inafanyaje kazi? Ngoja nikuelekeze. Na hii biashara ya kuuza na kununua domain names iko serious kiasi kwamba jina la hotel.com liliuzwa kwa dola milioni 11 na business.com mtu alinunua kwa dola milioni 7. Mfano, nataka kutengeneza biashara ya mapishi, at least kama unahamia mtandaoni, mtu akutafuta kirahisi lazima uwe na biashara angalau jina la biashara na angalau na cooking. Sasa ngoja nikuonyeshe, ukisearch jina la cooking.com utakuta halipo, yani watu watakuwa washaliwahi, umeona? Na ukilitaka you will need to pay for it kama mtu ana willing kuliuza, lakini unaona cooking.com is taken, sawa. Na ukitaka kulipata lazima umlipe broker ambaye akusaidia kunegotiate bei, ambayo bei yake tu is like $61, sawa? Lakini hapa kuna options ambazo unaweza ukazipata. Mfano cooking.online utalipa pound elfu, hii ni euro, pound hiyo euro 6,000 kwa hiyo domain name moja tu. Hii nyingine 651, hii nyingine moja hii angalau cooking.rent. Kuna hii nyingine utalipa 3,068. Unaona? Kwa hii issue is serious. Kwa kama ukiwa visionary ambao unajua kabisa kuna kipindi kinakuja sasa hivi kwa watu, ngoja unaweza ukanunua domain names na ukatengeneza hela. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine, sawa? Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. World Cup inakuja 2026, sawa? Lakini leo niko wapi? 2023. Ukisearch jina la World Cup, ukisearch World Cup, World Cup 2023.com, sawa? Leo yani. Okay. Search World Cup 2026.com, search. Utaona hapo, let me turn over my screen. Umeona? Ukitaka kuipata World Cup 2026.com itakubidi ulipe euro 9,297. Yaani tayari kuna watu wameshaiwahi, sawa? Wameshaichukua. Kwa mtu akitaka kulipa sasa, kwa watu kama hiyo, huyu lazima atakuja atauza. Kwa nini atauza? Kwa sababu makampuni makubwa atakapotaka kufanya promotion au kuonyesha mpira lazima aende moja kwenye World Cup 2026.com, yani official website. Kwa lazima watamlipa tu hela, na wao wanajua kabisa wataingiza pesa nyingi kutokana na matangazo na zile streaming fees. Umeona? Kwa hiyo hii ni serious business. Kwa kama nimesema tena, kama you visionary na unajua vitu gani vitakavyoendelea na vinakuja au biashara gani zitaingia sana, kwa hiyo unaweza kuwahi majina haya ukaregister, baadaye ukaweka kwenye kuuza. Sawa. Sasa wapi unapoweza kununua na kusajili majina ya website? Nakumbuka gharama za kusajili majina ni madogo sana, ni chache sana, especially kama jina sasa hivi bado halijawa popular, lakini unajua baadaye itahitajika. Unaweza kununua domain.com, Bluehost, Namecheap, GoDaddy, HostGator na mengine mengi. Lakini wapi pia ukitaka kuuza unaweza kuuza flipper.com, Sedo, GoDaddy Auction pia unaweza kuuza Namecheap, eBay na haya yote. Hii nimetoka kwenye kitabu kile cha njia 35 za kutengeneza pesa mtandaoni. Ukitaka you can text me WhatsApp, unaweza kupata hilo bando zima. So this is the easiest way to make money. Lakini kama unajua idea kabisa, unajua kuna majina haya na haya, kwa sababu biashara zote zinatumia mtandaoni, so ni njia ambayo kukamata majina ambayo yatahitajika, they will pay you for it kabisa, watakulipa. Kama labda leo mngekamata azam.com mfano kabla hajasajili, kwa lazima angekulipa.
Kwa sababu kwenye mtandaoni hakuna upendeleo. Huyu jina tayari mtu amenunua, ukitaka lipia, kwa sababu ndo hivyo, ndo worldwide, ndo website World Wide Web zinavyofanya kazi. Umeona? So if you want to try, you can try this and you'll see how it goes.